Jambo la mauaji lililotokea. Ila kwa haraka haraka umegundua nini juu ya mauaji hayo?
D'Souza, najua nikikwambia huwezi kuniamini, lakini wahusika ni mama yako, mamangu mimi na baadhi ya walinzi wa chifu. Hivi D'Souza, wewe kama mwanaume unalionaje hili swala?
Ni kweli unaloliongea. Kuna kauli zinazoongeleka kuhusu mama yangu na mama yako, ila jambo moja la kukwambia liwe siri yetu.
Kwa maana tuwe makini nasi.
Sawa, nimekuelewa.
Ni kweli tunapaswa tuwe makini sana, kwa sababu hata maneno alinitokea mtoto wako ni maneno magumu sana. Kusema tuzembee tunaweza tukapotea huku tunajiona. Tuwe makini sisi wote. Sisi tunaelewana?
Sawa, tumekuelewa.
Ndugu zangu, hivyo hawa wageni waliofika wanasema kama kuna kupiga kura. Wewe unafahamu ndugu yangu?
Kiufupi sifahamu chochote na jambo hili kwangu ni geni sana. Kibaya zaidi hata chifu anashangaa kupiga kura ni nini? Ni jambo la kushangaza katika kijiji hiki. Labda sijui hao wenzetu waweza kufahamu.
Mimi sifahamu kabisa maana kupiga kura kijiji hiki. Sifahamu kabisa, ndio maana yangu ya kwanza kusikia. Sifahamu kabisa.
Ila mimi naingojea sana hiyo siku ya kupiga kura, maana nitapiga matoke.
Wewe sio kula huku. Afadhali.
Salama kabisa. Bwana ananibishia. Hivi siku ya kupiga kura hamtapiga chakula? Niliwaambia. Tuelekeze.
Ndugu zangu, mkisikia swala kupiga kura haimaanishi kwamba siku hiyo atapiga chakula ninyi ndio mtakuja kula. Hapana. Ukisikia kupiga kura ni swala kumchagua kiongozi aliye bora. Sawa sawa na nyinyi kwa kijiji chenu kumchagua chifu. Lazima chifu aweze akawa chifu bila nyinyi kuweka ridhaa yenu kwamba huyo awe chifu. Ndugu yangu, kwenye swala kupiga kura hii ni siasa ndugu yangu. Wewe unatakiwa uelewe hivyo.
La. Nenda. Wewe vipi?
Kifupi ndugu yangu, umemfumbua sawa mwenzetu maana
huyu jamaa mbishi huyu.
Wewe nenda bana.
Kiufupi ndugu yangu, umemfumbua mwenzetu maana yeye anaanza masuala ya kula kula tu. Huyu ndugu yetu kumwambia masuala ya kupiga kura, yeye anaanza kula. Tatizo la huyu jamaa yetu.
Pole yako bwana.
Ah, wewe nenda.
Anaanza kupiga.
Wewe ni wapi sasa ndugu zangu?
Ah, ndugu yangu. Safari njema bwana.
Sasa.
Haya bwana.
Ubishi mwingine uwe wa faida. Haya. Unaona?
Jamani,
Jamani, mbona mmekaa mkiwa na huzuni?
Tutapata wapi amani kwa hayo yanayoendelea katika kijiji chenu? Kuondoka tumezuiliwa. Matatizo ndo kama hayo. Tutakuwa na amani kweli?
Mjitahidi kuwa na subira, bado tunafuatilia kiundani zaidi jambo hili. Hivyo ondoeni mashaka, msiwe na mashaka kuhusu jambo hili na muwe na amani.
Sawa. Nilikuwa na ombi. Kama kweli unanipenda na kunijali, utuonyeshe njia sisi tuende.
Ila kuondoka kwa kutoroka si jambo nzuri. Mimi nitaongea na chifu, ikiwezekana tutaondoka wote.
Ni kweli unachosema, ila itawezekana kweli?
Msijali, itawezekana. Usijali, mimi ndo mwenye kijiji hiki.
Sawa.
Mimi kule siendi. Kule sasa amekufa mtu kule.
Ndio.
Sasa tena tuende tukafanya nini? Ah, mimi siendi.
Kwani huyo mtu alikufa pale, si ameshatolewa?
Ah, mimi siendi hata kama ameshatolea siendi, naogopa.
Hivi hao watu kwa kijiji chetu walifuata nini?
Mimi mwenyewe hapo sielewi.
Mimi mwenyewe ndo mara yangu ya kwanza tangu nizaliwe kuona watu wamevaa vile. Alafu kuna siku mama akasema kuna wageni wameingia kwenye kijiji chetu. Wageni hao wanakuja kwa ajili ya jambo hili moja kuhusu uchaguzi.
Mwenyewe dada ishawahi kuniambia kama kuna wageni amefika.
Yaani hapo tukubaliane jambo hili. Tunaenda ama tunarudi?
Natokana mambo ya mzimu tena mambo ya kuuana. Mimi siendi, anikalini na zangu nyumbani. Naenda.
Na wewe? Na mimi naondoka zangu. Itakuwa kweli. Tena mimi nirudi nyumbani.
Mimi siendi hata mbali, naishia hapa hapa kwa elini. Haya. Haya, kwa elini.
Mola kome.
Tula kome. Yaani nyinyi kaka zangu, toka mtoke asubuhi ndio sasa hivi mnarudi. Kweli?
Utafutaji gani wa kuni huu jamani? Mpaka sasa hivi. Toka muondoke asubuhi ndio sasa hivi mnarudi afu cheki kuni zenyewe. Jamani,
Dada, unajua utafutaji wa kuni mgumu na kuni zipo sehemu ya mbali na kuni kupatikana shida. Naona vibaya unavyotulaumu.
ndio toka asubuhi afu ndio mpaka sasa hivi. Haya basi toeni kuni zenu.
Karibu.
Asante.
Huyu umemtoa wapi?
Nimemtoa kule na watoto wa chifu walikuwepo.
Wewe nilikwambia nini? Wewe unachukulia kunizoea eh?
Sasa lakini nakuzoea nini?
Nilikwambia nini hapa?
Nipike.
Umepika?
Kuni hamna.
Kuni hamna.
Ndio.
Kwa hiyo kuni kwenye kuni aende nani?
Sasa mimi peke yangu kule naogopa.
Unaogopa eh? Ila huku ulikotoka kwa uogopa.
Sasa mimi ningefanyaje? Kuni hamna, sasa mimi nifanyaje? Dada mama ambako mengine wanasema sema basi tu.
Ulikuwa uogopi eh?
Ah.
Wewe usinizoee wewe. Mimi si mama yako. Usione mama anavyokuchekea chekea hapo kaisi na mimi nakuchekea na kuzibua.
Sasa mimi kuni napata wapi?
Tena unanijibu.